Be to the name of Jesus. Unaweza kumsifu Bwana ukiwa ndani ya nyumba, ukiwa peke yako. Eh? Ni kama huyu mama tulienda kutembea hapo kwa tukifanya visit zamani huko Nyeri County. Ina wamama wa gicagi yake. Wewe ni mukure kajuge. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Unajua mimi nilikuwa ninafikiria kama kuna kanisa inaiba inacheza kalingalinga. Na sisi tukakuja visit pole pole. Nikaambia mke wangu na hapa kwa hii boma kuna fellowship. Lakini mshirika hakutuambia kwamba kuna fellowship. So wacha tuingie tuone ni namna gani. We. Kumbe madam amejifungia kwa jikoni ga kitchen ka bao. Akaamua asifu Mungu kiyeye. Kumbe tikaringaringa ni ile sahani ya mabati anapiga na kijiko. Unajua isipokuwa vile mimi ni pastor ningemuuliza polepole. Is it feeling 100? Ni uraihuria igana rimwe we. Ni uraseta. Yani unajaza mia my friend. Lakini nikaona alipotuona wacha acheke. Why? Akasema why? Gweciria mutinajigua. Yani alikuwa ni mama mzuri. Akasema gweciria mutinajigua. Nafikiria hamukunisikia. Bwana asifiwe. Nafikiria hamukunisikia. Eh? Akasema hata yeye hajui nini ilimshika. Ati alisikia tu afunge jiko achukue sahani. Unajua alikuwa anaimbia Mungu nini? Haina garoboro haina kwa na giko haina gatiriri. Alikuwa anaimba ile song. Kumenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũũgĩ na irĩkanĩro cia Mwathani iria arĩkanĩire tiga ithiritũ na aremi.
Na irĩkanĩro cia Mwathani iria arĩkanĩire na theru.
Matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ ciagu, nĩmaregire kĩrathimo.
Mwĩgunye waona wona waga kwĩmenyerera ndarĩ rũmwe.
Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ.
Yani ngoja, yani ukisikia vile amegogesha hiyo wimbo na ako peke yake utasema kuna fellowship. Na wewe ukimwangalia unaona tu kama ni mama wa kawaida. Listen. Na kwa sababu nyumba yake ilikuwa ni kitchen ya mbao, that's where she was singing. I mean, I realized she has been doing this over time. Sasa hata yeye haoni kama ni kitu mgeni. Na hii nyumba kubwa naye ilikuwa ni ile nyumba pia ya ma off cut. So nyumba kubwa ni ya off cut na kitchen pia ni ya off cut, iko na mwanya. Mwanya inaweza kuingilia sungura. I hope you're getting what I am saying. And I'm telling you, I don't know, nafikiria ni kama Mungu aliona her life of praise akaamua amuondolee hiyo gishonoko ya off cut. Na kwambia ungerudi hapo after kitu 6 months, haungeamini ni ile same boma. Sijui kama mnashika kitu ninasema hapa. You know, haungeamini it is that same boma. I mean, mtoto wake mmoja, Mungu alimsaidia akatoka nje ya taifa. I mean, in a short while. Listen, me, I don't know how these things happen. At the first project ilikuwa kwanza ni ajengee mama yake. Gishonoko giothe kia off cut, potelea mbali. Sasa, how do we know kama kile ambacho kilihudumia maisha yake is the songs she has been singing to the Lord? Praise be to the name of Jesus. Kumbe ndio maana Paul anasema I am not ashamed. Ndigishonoka. Ndigishonoka. Ndireka mahiga maine, nĩngũkũgoca o rĩu.
Ndĩna mĩũmũ
Nĩkũmenya wega tigane
hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa?
hihi mũtũrĩre. Ndireka mahiga maine,
Nĩngũkũgooca o rĩu ndĩna mĩũmũ,
nĩkũmenya wega
tiga nĩwe. Hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa?
Isiraeli moima Misiri,
Thutha wao
kwarĩ na mbũtũ nene, Ngai akĩringa kĩama makĩringa, Miriamu akĩoya kĩhembe akĩgo.
akĩgoca Ngai.
Ndireka mahiga maine,
Rĩu ndĩna mĩhũmũ nĩkũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa?
One more time. Ndireka mahiga maine.
Nĩngũkũgooca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa?
One more time. Ndireka mahiga maine.
Nĩngũkũgooca o rĩu ndĩna mĩhũmũ, nĩkũmenya wega tiga nĩwe, hihi mũtũrĩre wakwa ũngĩtariĩ atĩa?
Matigire matuthika nĩguo tũhuke.
Makĩriganĩrwo atĩ twarĩ mbeũ,
Tĩri watũnungĩrĩra
tũgĩkunũka,
na matirĩ mamenya atĩ twĩ Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga.
mbeũ. Mbeũ ya Ngai ndĩohaga.
Somebody say,
Mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga.
Mbeũ ya Ngai ndĩohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
One more time. Mbeũ ya Ngai ndĩũmaga.
Mbeũ ya Ngai ndĩohaga, mbeũ ya Ngai ndĩcinagwo nĩ heho, mbeũ ya Ngai ĩtũragio no Ngai.
Can we give God a better celebration of praise? Come on, give Jesus a better celebration of praise. Hallelujah. Hallelujah. Kama uko na madeni, praise the Lord. Kama uko na magonjwa, praise the Lord. Kama hauoni mbele katika maisha, somebody praise the Lord. Kama umezuiliwa na mambo fulani, dawa kwanza ni kumtukuza Mungu. Let it be in your life that you will praise and you will glorify God through songs in the mighty name of Jesus. Si mtu anisaidie kusema amen ya baraka. Somebody glory to the name of Jesus. Ate watu watamsifu Mungu, naye Mungu atawekea maadui mitego. Ate Mungu atawekea maadui mitego, atawalipua na kuwaona. Now listen. Listen. Tuko na mangapi? Number 3, number 4. Number 4. So number 1, tumesema songs are for ministering to God. Number 2, songs are for ministering to you. Number 3, songs are for fighting the enemies. Jina la Bwana libarikiwe. And number four, songs are for giving God glory. Nyimbo ni za kumpa Mungu sifa. Nyimbo ni za kumtambua Mungu. Nyimbo ni cia kuhe Ngai ugoci. Biblia imesema Mungu aliwaacha maadui waingie katika bahari, barabara ambayo Mungu ametengenezea watoto wake wapite. Maadui wakadea wakasema, that is Exodus chapter 15, na sisi hata hii barabara imepatikana, we also can take advantage. Na Mungu akawaacha wafike mpaka katikati, alafu akafunga bahari, akamaliza maelfu ya majeshi ya Farao, akamalizana na wao. Sasa wao wana wa Israeli wakiwa upande ule mwingine, Miriam akapata revelation. Hujasikia kitu nimesema hapa? God has fought a great battle about the children of Israel. I mean, all of them were supposed to die. The enemies were very serious at catching up with them. Unajua ninaongea na mtu ambaye maisha yake yako pursued by something. I mean, you may not understand, lakini kuna vitu pengine katika maisha zinapasu. Ukitaka kujua majeshi ya Farao wamekuamulia Ni you look at the things that are pursuing your life. Ni kama ushawahi kudeal na kitu ambayo imekataa kutoka kwa life. Ne Farao uragokinyira. I mean, unaweza kuokoka miezi 5, ukifika ya 6 lazima ubackslide. You look at your life, you understand there is something now that is pursuing your life. I mean, you try very hard to do a certain business, but when you come to this point, kuna kitu kinasema na hapa hakupitagwi. Then you realize something is pursuing your life. I mean, the same thing imefanya ufutwe kazi saa hii, ndio ile kitu imewahi kufanya ufutwe kazi tena, na imewahi tena kufanya ufutwe kazi, almost the same thing. Then you understand kuna kifarao kinajaribu kucatch up with you. I mean, vitu ambazo ulifikiria baada ya kuokoka zitawachana na wewe, lakini bado zinakufuata. Maandiko inasema Mungu aliacha zikuje tu. Unajua mimi ni Mkamba. Ekasi oketo Ngai eto maibike oseni. Kuona cialika cionthe mpaka katikati. Riu niko twathie riu ningi. Mungu atasababisha wafike wote waingie baharini katikati. Sababu ambayo Mungu hajamalizana na wao ni kwa sababu hawajaingia wote. Reke maingire othe. Wakiingia wote, Mungu atahakikisha when they are all of them, atafunga bahari. Omothe kuri undu ndirauga thiini wa ritwa ria Jesu. Lift up your voice and speak to that battle. Tell it you came pursuing me at a certain level. The first time I was silent. The second time I am silent. This time I am silent. Waambie sasa nimemaliza kuvuka Jorodani yangu. Leo ni hĩndĩ ndarĩkia. Na listen, one of the signals that utakuwa umevuka Jorodani yako ni hii mikutano ambayo tunafanya raundi hii. Kwena Jorodani yokuringa. Can I shout it better? Kuna Jordan ambayo utakuwa umevuka. Na ukishafika mwisho wa Yorodani yako, jameni usitoroke tena. Simama uangalie maadui zako. Waambie the enemies, I'm seeing you today for the last time. Oh, somebody should hear me right now. Waambie enyi mnaenifuata, aibu aibu zinazonifuata, magonjwa magonjwa mnaonifuata, madeni madeni mnaonifuata, frustration frustration mnazonifuata, sikieni leo katika jina la Yesu. I am seeing you for the last time in my life. Ndĩramuona rita rĩa mũico na waona kwa mara ya mwisho kutoka hapa baada ya mkutano huu. Hey! Natangaza hamutanifuata tena. Haha Jordan niho tũrarĩkanĩria. Nasema hapa Jordan ndio tunamalizana. Nasema tena hapa Jordan ndio tunamalizana. Hapa ndio tunafunga chapter. Ninaowaona sitawaona tena. Hey, somebody talk to me right now. Praise be to the name of Jesus. Maana Bwana atawazika. Atasema hii bahari sasa wacha tuifunge. Imemaliza kazi yake. Let us close on them in this water. Now, baada ya kufunga, hello, let me declare the end of something else. Number one, nimesema it shall be the end of your enemies. Number two, I also declare it shall be the end of your fears and the end of your lamentation. Kiria wetigirete muno, Bwana akimalizana naye, uoga yako inapotea. Oh, somebody talk to me right now. Nasema hofu yako inapotea. Guoya ũcio ũiguaga itatoka ndani yako. Now, after that fear is gone, thikĩrĩria, sikiza. Baada ya hiyo uoga imeenda, wachana na kulialia tena. Tiga kurira rĩngĩ. Wacha kuomboleza tena. Wacha kuhuzunika tena. Wacha kujihurumia tena. Jitingize madust na usimame on the other side. Na usiangalie upande wa kutoroka, angalia upande huu maadui wako. Waambie enemies, mumenifuata for a longer time. Nimelia for a longer time, lakini mahali nimefika sitalia tena.
Hey, machozi yangu yatageuka, yatakuwa ni sifa za moyo wangu. Kilio changu kitageuka, kitakuwa ni wimbo wangu kwa Mungu. Sijui kama unasikia kitu ninasema hapa. Praise be to the name of Jesus. Kama utakuwa peke yako, tafuta kibuyu ya lita 5. Hai. Tafuta kamuti hapo peke yako. Toginya mokoro andu-inĩ. Saa ingine unakaa peke yako. Geuza hiyo kibuyu na ikuwe ni darama ya maisha yako. Bwana akuone vile una dance peke yako. Haleluya. Haleluya. Imba ile wimbo inayoimba erai thũ ciakwa mutigathekerere rĩngĩ, tondu wona ngwĩte no ta ndĩrũgama. Ukiona nikiwa nimeanguka ni kama nitasimama tena. Somebody lift up your hand and shout, I am a winner. Oh, in the name of Jesus. Inua mkono, sema, my enemies, you have to forget my name. You have to forget my image. You have to forget my family. You have to forget my address. You have to forget my location. I am not of your own. God has come to fight for my life. Na hii ndio maana siwezi kunyamaza tena. Acheni nimtukuze Bwana na maisha yangu haya, maana kuna ushindi nimepokea kutoka kwa Mungu wangu. Weka ngumi ya imani juu, sema yeah. Hey! Hallelujah. No more shame. No more frustration. No more disappointment. No more being hospitalized. Ai! Nimekuja kusema hiyo mawodi ni cancelled. Hata wiki hii unatoka hii hospital, unatoka hii hospital. Unajua sisi tulienda mpaka tukachoka. Today I don't want to see them. We went until we got tired. No atiriri tathikiriria. Hallelujah. Pesa yetu ilikuwa karibu ishe. Unajua wewe hujui. Tulikuwa karibu pesa yetu ishe. No atiriri tathikiriria. Hallelujah. Hiyo maadui iliyotusukuma leo hatukimbii tena. Kwi Ngai waturuĩrĩire. Na mimi nimekuja kusema katika jina la Yesu, hivyo Mungu alitutetea, na wewe pia atakutetea, na wewe pia atakupigania, na wewe pia atakutoa hapo. Na ukishatoka usilie tena, usikae kama mtu wa kuhurumiwa. Listen, kwa sababu zamani hiyo ulikuwa ukijiongelesha kwa sababu ya madhena na vile matatizo yamekuzunguka. Saa hii sasa wacha kujiongelesha. Tiga kwĩyarĩria rĩu. Sasa wacha kujiongelesha. Badala ya kujiongelesha, imba kwa barabara. Msifu Bwana kwa barabara. Are you hearing what I am saying? Hallelujah. Yei kuhotanĩrwo nĩ Ngai, kũrũĩrĩrwo nĩ Ngai, ũcio mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩwe ũrandũĩrĩire. Takorwo nĩ niĩ ndĩrerũĩrĩire na hinya no ti wakwa, ti itherũ nĩingĩathirĩire moko-inĩ ma acio aganu. Wewe njamba, wewe njamba, wewe njamba,
Bayaita, wewe jabayaita,
nĩũhotanĩire Baba. Wewe njamba, wewe njamba,
wewe jabayaita, wewe jabayaita,
wewe njamba, nĩũhotanĩire.
Baba, wewe
Hey, Somebody say,
Wewe njamba ya ita.
nĩũhotanĩire, nĩũhotanĩire ngoro yakwa.
Wewe njamba ya ita.
Weka mkono juu, sema sitalia tena. Lift up your voice and say, I shall not cry anymore. Kama kuna Mungu wa kusifiwa, hiyo sifa ni mimi nitaimba. Kama kuna Mungu wa kuchezewa, hiyo dance ni mimi nitadance. Kama kuna Mungu wa kurukiwa, hiyo kuruka ni mimi nitaruka. Kwa sababu kuna vita Mungu wangu atapigana. Hey, if you can hear me, shout a better hallelujah. Kuna vita Bwana atapigana na hao maadui. Raundi hii watanyamaza. Wacha hiyo madharau yao, but this time round they must shut up in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Unaona vile walikuwa wanacheka, tarore mathekaga. Eh? Wanacheka ati Samson akianguka. Na nicio ciamunyite maitho. Ni wao waling'oa macho lakini akianguka. Na nio magukombeire thirĩ waremwo nĩ kũrĩha. Me, I'm shouting in the name of Jesus. Hallelujah. Wasikae wakifikiria nywele haitamea. Wasifikirie Mungu amesahau na jina lako. Wasifikirie Mungu ameenda deaf. He still can hear you one more time. Can I shout in the name of Jesus? If this season is a lamentation season for your life, hallelujah, then I am shouting another season ambayo inakuja katika maisha yako. It shall be a season of praise. It shall be a season of praise. I shout again, it is a season of praise. Praise be to the name of Jesus. Angalia vile wamefanyia Paulo na Sila. Wamefunga mikono na wamefunga miguu. Wanasema hauwezi kwenda mahali, na mikono wanasema hauwezi kufanya kitu, lakini katika hiyo jela, hallelujah, katika hiyo jela Paulo anasema, oh, neguo ndeinaga. Oh, this is how I praise my God. Hii ndivyo nitamsifu Mungu wangu na hivi ndivyo nitamtukuza. Wakiwa katika hiyo jela, minyororo, sikia. Minyororo iliposikia vile wimbo unaendelea, ikakatika yenyewe. Oh, haukushika hivyo. Haukushika. Minyororo yaigua uria rwimbo rurathie. Waliposikia vile sifa zinapanda, minyororo ikakatika yenyewe na milango ya gereza ikagadhuka. Hizo mapadlock hazikufunguliwa na askari. Are you hearing what I am saying? Hazikufunguliwa na askari, zilifunguliwa na the power of praise. Nguvu za kumsifu Bwana, hizo ndizo zilifungua minyororo na malango ya gereza. Can I shout in the name of Jesus? Maana ninajua hii ni conference ya kumsifu Bwana na hii ni conference ya kumtukuza Bwana. By the end of this conference, kuna jela haitaweza kukuhost tena. Oh, come on, I'm speaking with a lot of seriousness. Nasema after this conference, kuna majela zitashindwa kukuweka tena. Sikuga mundu wa muthemba ũyũ hawezi kutoshea hapa. Are you hearing what I am saying? Na wale watu, ngoja, wale watu unadhania ndio watakutoa, sio hao watatumika. Walitarajia ni maaskari watakuja kufungua hizo mapadlock. No way. No way. When we praise God, Ngai arekagĩrĩria another army that you don't know. Another jeshi ambayo haujakutana nayo. Hiyo ndio jeshi itagadhura hizo machains. Hiyo ndio jeshi itagadhura hizo mayokes. Na nasema hiyo jela itakuachilia bila kutaka. Are you hearing what I am saying? Itakuachilia bila kutaka, kwa sababu na wewe katika hiyo jela ulipata wakati wa kumtukuza Mungu. Now listen. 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 Wacha kukasirika na anko kwa sababu alikosa kutumika uende US.
Sasa selfie yako ya kwanza utajichukua ukiwa huko. We ndo unanyita ule ndoiga. Nasema utajichukua huko huko, hello, Pennsylvania ama Mexico. Ni uranyita kindu ndiroiga. Ona omoranagia atiriri, athire atia? Kuli happen namna gani? Yaani wewe ulikuwa unafikiria utapata kazi through some people. Hawatatumika. Wengine watakosa kutumika. Ndio Mungu atumie majeshi mengine. Ulifikiria watu kadhaa ndio watakusaidia. Mungu atawazuia. Atawanyima power. Where in that situation, why don't you praise God? Why don't you glorify the name of the living God? Si utukuze Mungu, si usifu Mungu. Wewe wachana na mambo mingi. Akija akipitia hii ni sawa. Akipitia hii ni sawa. Lakini hata ninamjua anaweza kuja na ile kaupepo kanaendaga hivi. Na niwe oka guguteithia. Wewe hujashika kitu nimesema hapa. Hey! Hallelujah. Kila unajua hakitatumika, lakini Mungu atatumia mavitu strange, mavitu new, mavitu unexpected zisaidie maisha yako. Wona wekora mbere ri, hello, wewe ukijikuta mbele, hello, wainulia mikono waambie someni lebo. Ndio mimi huyo nilikuwa jela, saa hii siko jela. Bwana amekumbuka maisha yangu na Mungu hakukutumia. Siinue mkono wako useme thank you Jesus, because you know that I am here. Lift up your one hand, let us make one prayer as I finish in the name of... Inua mkono wako, acha tufanye one prayer. Lift up your hand and shout after me. Shout, my Father, my Father. Sema, in every prison of my life, sema, I'm going to praise you. I'm going to glorify your name. I'm going to dance to you in the mighty name of Jesus. Every chain of this cell, my current cell, my current prison, hear the word of the living God right now. In a short while, you must break loose. You must open. You must release me. All you gates of prison, lazima mutaniachilia in the mighty name of Jesus. For when I praise God, he releases a command. Anasema toka. Toka sasa. Somebody stand up by your own feet. Toka sasa. Yani usikae huko tena. Don't remain there anymore. Don't be there anymore. Don't linger there anymore. Mavitu zingine umeinteract na zenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Mavitu zingine umeinteract na zenyewe. Sijui kama ushawahi kuvaa nguo fulani mpaka inakataa kutoka kwa maisha. Yaani mpaka sikia, inakataa kutoka kwa maisha yako na inakataa kutoka kwa mawazo ya watu wako. Mpaka ile siku utavaa nguo mgeni ndio watu wanakuona uko odd. Unajitolea doiga. Unajitolea doiga. Yaani nguo imekataa kutoka kwa life mpaka maisha yako ilizoea utekerete we murwaru. Na watu nao kwa psychology yao ili stick. Huyo ni wewe nyamna hiyo, na wakafunga chapter. Sasa ona Ngai acera wikore na kiratu kieru na ujikute ndani ya nguo mpya. Ndio wanakushangaa kama statue. Nginya ukarigagwo atiriri kawe na saitani. Mpaka unashindwa, yani are you possessed? Kwani uko possessed na devil fulani? Praise be to the name of Jesus. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini nasema that is what God is going to do. Nasema tena hivyo ndivyo Mungu atafanya. Na atawasababisha wenyewe au watu washangae. Can you lift up your hands in 1 minute in the name of Jesus? Bible says you surround me with the songs of deliverance. You surround me with praises. In the name of Jesus Christ. Wanizunguka, wanizunguka na nyimbo za sifa. Wanizunguka na nyimbo za utukufu.
Wanizunguka Bwana, waweka ndani yangu wimbo. You are putting in me a new song, O God. Zelabo shakatayala. Kila mtu inua sauti yako, mshukuru Bwana. Mwambie Bwana, leo ninafanya harusi na nyimbo. Mwambie, in the name of Jesus, there is a song you are dropping in my spirit. There is a song you're dropping in my life. There is a song you're releasing in me, oh God. Reketa lekebabo shetaya lieketelebo shana magandaba riekezielabo shatapakateria. Inua sauti yako mtukuze Bwana. Hey, legidabo sataya. Si umwambie Mungu nitakusifu. Unaweka ndani yangu a new system, unaweka ndani yangu a new program, na Bwana nitakusifu kutoka kilindini cha moyo wangu, kutoka kwa siri za maisha yangu. I praise you, I glorify your holy name, O God. Yes, I know that you are God. Yes, I know that you are King. Yes, I know that you are Father. Lipalado shetekelebozida. Rebabo setekede likelebo shata palagadia F sharp rikamaganda rabose reposekete payado likezete magandebo shena mazie. Wewe inua sauti yako mtukuze Bwana, mwambie pokea utukufu. Lord, I give you praises. Yeshana mayatorabea kenanananabosa tayala magandaba. You deserve all my praise, O Lord. You deserve all the glory. Hey, Shanama. Lord, I love you, Lord. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Say Yahweh, Yahweh. You deserve all the glory. Yahweh, Yahweh.
We bring to you all that you ever desire to hear, the praises of our lives, O God. For when the praises come to you, King of all glory, there are clouds that are developed to release our rain. Your presence must come down. Your anointing must come down to deliver. I know there are people that are in Jordan already. I know there are people that are in prison. I know there are people that are in fixes of life. I pray in the name of Jesus, in this season, in this dispensation, let your glory comes down. Let the lives of the people turn around. You are such a God that is able to do mighty things. You are the healer. You are the deliverer. You are the savior of men. Nothing is hard with you, O God. Let your presence come down. Let your presence come down. Let your presence come down. In the mighty name of Jesus. Yekapo ya tolararara. Mesheteli alabosi erererere. Niokumagio ne aserafi Jehova athuri 24 na ciũmbe inya cia muoyo